Viongozi, wachezaji na benchi la ufundi jipya linaloongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha wamefikia makubaliano ya mchezaji yoyote atakayezingua basi anawekwa pembeni. Maamuzi hayo yametolewa baada ya kufanyika kikao kizito kilichowahusisha wachezaji, viongozi na benchi la ufundi Jumanne. Kwa mujibu wa mmoja wa viongozi kutoka benchi la ufundi la timu hiyo pamoja na wachezaji, wamekubaliana na uongozi sasa hakuna aliyekuwepo juu ya timu kwa kuanzia wachezaji hadi viongozi. Kiongozi huyo alisema kuwa wachezaji wote wameenda mbali zaidi kwa kuwataka viongozi wasimwangalie usoni mchezaji yoyote atakayekwenda kinyume na utaratibu wa timu, badala yake kuwajibishwa mara moja. Aliongeza kuwa wachezaji hao waliwataka viongozi kutomuingilia kocha katika upangaji wa kikosi chake, badala yake aachwe aamue mchezaji wa kuanza katika timu. Maamuzi mazuri yamefikiwa baada ya kikao kizito kufanyika na wachezaji, viongozi na benchi la ufundi. Mengi wamezungumza katika kuboresha mambo muhimu. Baadhi ya wachezaji wameenda mbali zaidi na kusema hata akitokea mchezaji akienda kinyume cha utaratibu, basi viongozi wasiangalie ukubwa wa jina na badala yake wamwajibishe haraka. Pia kocha asiingiliwe majukumu yake kwa aina yoyote ile baada ya kupewa taarifa zote, hali halisi ya maisha yetu na tabia zetu kama Watanzania, ilieleza taarifa hiyo. Mtendaji mkuu wa timu hiyo Imani Kajula alizungumzia hilo kwa kusema uongozi hautamuingilia kocha wetu katika maamuzi yake ya kupanga kikosi pamoja na usajili, hivyo tutamuacha afanye kazi yake kwa uhuru ili kuhakikisha tunarejea katika ubora wetu katika michezo ijayo ya ligi na michuano ya kimataifa. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe.